Waziri wetu wa madini na nyinyi watu wa hapa Taita Taveta, hii ni kaunti ya madini. Ni kweli ama si kweli? Haya, mkaribisheni waziri aseme.
Aya, Wundanyi oye! Wundanyi mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka nikupe shukrani kwa matembezi yako hapa. Wacha nikuambie Mheshimiwa Rais siri. Mimi na Mwashako tulikupangia leo asubuhi. Unaona hiyo barabara ulipita hivi, ilikatwa na mvua jana usiku. Hawa watu wakaenda wakapanga mawe hapo usiku wa jana ili upite. Ukishapita wakwambie, "Umeona hiyo barabara?" So Mheshimiwa Rais amejionea. Lakini lile la muhimu ambaye Mvurya amesema hapa, sisi kama viongozi wa kutoka maeneo haya, jambo ambalo mnamwambia rais, hata sisi tunaandikaga. Ndio tukirudi Nairobi, wakati watu wanapanga, sisi na mawaziri wenzetu tunawakumbusha hao Wundanyi, Namanga, mambo ya Kilifi, so that nyinyi watu wakihesabiwa na nyinyi nifanye nini? Na mimi namuunga Mheshimiwa Rais ya kupigana na ukabila, si ndio? Si hii Kenya ni moja? Si mimi ni Mkenya kama Mkenya mwingine? Na wewe si ni Mkenya, sio? Basi mimi nataka niseme tutasimama imara, na wakituletea mbaya tutaletea mbaya sana, na wakileta noma tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Mvurya na Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa umesema ile factory kesho unafungua 11 billion, wewe umeleta mwekezaji Mvurya amempanga hapo, na mimi na hawa ndio tunaleta iron ore. Bila ya sisi factory hakuna. Sisi ndio wenye nini? Sisi ndio wenye factory. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka nipange hao ndugu zangu walioko hapa, kwa sababu kwa muda mrefu sana kuna watu wanachukua rasilimali yao hawa, wanawapia mapeni kidogo, wanahamisha hiyo, inaingia kwa bandari na inaenda zake. Sasa mi nataka nipange na ndugu yangu Salimu Mvurya na uongozi wako Mheshimiwa Rais, hawa watu wakitoa madini hapa hapa wauzie directly to the factory ambayo iko hapa hapa. Hiyo itamaanisha kwamba wale waliandikwa kule ni 3,000, na wale ambao wataingiwa kwa viwanja hapa ya kutoa iron ore watakuwa kwa maelfu mengine zaidi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Vile vile, Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zangu wameniambia iko mambo ya strategic minerals. Wameniambia huyu mbunge wenu huyu mchokozi sana, Mwashako, ameniambia mambo ya strategic minerals kwamba mutoe tsavorite. Mi nataka niwaambie ndugu zangu, kitu strategic muipime sana. Maybe it is helping you the fact that it's called strategic. Ndio bei ipande, watu waone ni tabu. Huwezi kucompare tsavorite na iron ore. Ile unauza kwa gunia, hii unauza kwa grams, si ndio? Si mpaka dunia wajue kwamba the fact that it is strategic, bei iwe ile. Kitu ya muhimu ya kufanya ni sisi kuhakikisha kwamba tunaweka kiwanda sasa cha kutengeneza hiyo rasilimali hapa, ikitoka ingie katika soko ya dunia ikiwa tayari kama market ya du. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutaungana sisi kama Wakenya, hakuna noma. Mungu awabariki.
Haya, kwa sababu bado niko na shughuli, niko na viongozi wale wengine, niko na Bwana Chome, mbunge wetu wa Voi, mpigeni makofi. Niko na huyu pengine aongee kwa niaba ya wabunge wale wengine. Huyu muungwana anaitwa Baya. Huyu ndio deputy leader wa majority kule bunge na alikuwa mwalimu hapa kwenu.
Kenyatta oye! Nasema Kenyatta manake kuna wanafunzi wangu hapa wa Kenyatta. Wako hapa? Wako wengi. Mimi nimekuwa mwalimu hapa Kenyatta na nikawa mwalimu CIT. Na niwaambie siri, niko na MCA wangu hapa anaitwa Dorothy Mlugu. Kutoka wapi? Ronge Juu. Mimi nimetoka huko Ronge Juu, lakini mimi ni mbunge wa Kilifi.
Na mimi ndiye deputy majority leader pale bunge. Na nataka niambie rais, sisi tutasimama na wewe kupigana na mambo ya ukabila. Sisi wa pwani kama watu wa makabila makubwa makubwa ndio watachukua kule mbele, sisi wa pwani hakutakuwa. Ama nyinyi Wataita mtakuwa mahali? Tukitaka usawa hapa Kenya, sisi Wataita tutakuwa pale mbele pia, kama tutapigana na mambo ya nini? Ya ukabila. Kwa hiyo rais, tunakuunga mkono kwa mambo ya ukabila. Na ziara yako hapa inaonyesha wewe unapenda pwani na yale mambo unatuletea, tutazidi kukushukuru. Si tutaunga mkono huyu rais? Tutamuunga mkono huyu rais azidi kutuletea viwanda hapa, alete stima, atengeze hii barabara, alafu airstrip ile ya Voi pia atengeneze, alafu watu wa Taita watakuwa sawa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko pia hapa na Junet Mohamed. Huyu muungwana ndio leader wa minority kule bunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais na watu wa Wundanyi, hamjambo? Wundanyi oye!